Mdogo wake mbunge wa Tarime Vijijini kupitia Chadema John Heche aitwaye Suguta Chacha mwenye umri wa miaka 22 amefariki dunia akiwa mikononi mwa polisi usiku wa Aprili 26 baada ya kukamatwa ukiwa anakunywa pombe kwenye baa iitwayo Casablanca katika mji mdogo wa Sirari wilayani Tarime mkoani Mara. Kamanda wa polisi mkoa wa Tarime Rorya Henry Mwaibambe amethibitisha mauaji hayo Aprili 27 wakati akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake.
Mkoa huu tunamshikilia askari mwenye namba E1156 Corporal William Marwa kwa kosa la kusababisha mauaji ya mtu anaitwa Suguta Chacha. Chanzo cha mauaji haya ni kwamba askari huyu alikuwa in charge akiwa na askari wenzake katika doria na gari la polisi. Walifika eneo kwenye baa itwayo Casablanca iliyopo mtaa wa Kilimani Sirari pale. Walimkamata mwenye baa aitwaye Naira Peter Jacob ana miaka ya 31, mkazi wa Sirari, kwa kufanya biashara nje ya muda na kumwamuru baa ifungwe. Na ndani ya baa kulikuwa na baadhi ya wateja waliokuwa wakinywa akiwemo marehemu, wakawa hawataki baa hiyo ifungwe muda huo. Ilikuwa majira ya saa 6:30 usiku. Wakati gari linaondoka na mwenye baa na baa inafungwa, marehemu aliweza kurusha chupa kuwarushia askari kwenye gari. Ndipo askari waliteremka kwenye gari na kumkamata, na walipompekua akakuta na kisu maungoni mwake.
Pia Kamanda Mwaibambe anataja chanzo cha kifo cha Chacha na hatua zilizochukuliwa na jeshi hilo dhidi ya mtuhumiwa.
Wakati wanaelekea kituoni, wakatoka ugomvi kati ya marehemu na huyu askari ambaye huyu Corporal Marwa. Lakini walikuwa wanaongea lugha ya Kikuyu kwa ukali sana. Wakawa wanarushiana maneno. Sasa askari walikuwa kwenye gari, hiyo lugha hajui vizuri. Basi kufika njiani, ghafla huyu askari aliweza kuchomoa kisu, akamshika huyo marehemu, aliweza kuchomoa kisu na kumjeruhi marehemu mgongoni kwa kisu, upande wa kulia. Sasa askari walikuwa nao pale kwenye gari waliweza kumwamuru, wakawachanisha na gari ikageuzwa kumpeleka marehemu hospitalini. Kwa marehemu alifia njiani kabla hajafika hospitalini. Ni ugomvi wa askari na huyu marehemu, hatujui ni ugomvi wa juu ya nini. Tutamhoji wa askari wetu kwa nini aliweza kujichukulia sheria mkononi. Lakini si ugomvi wa kisiasa. Otherwise sisi tutashirikiana na familia vizuri. Nawapongeza na washukuru sana ukoo wa Heche, Mheshimiwa mbunge. Nimekaa na baba yake, nimekaa na mdogo wake, nimekaa na mdogo wake, nimekaa na ndugu zake wote, tumeongea. Nina imani hata wao wenyewe wanajua kabisa tukio hili si la kisiasa na wala huyo askari sio kwamba kuna jambo la ziada alikuwa ametumwa, hapana.
Akizungumzia tukio hilo, baba mdogo wa marehemu Isa Suguta ameiomba serikali kuwalinda wananchi na kuwatetea walio wanyonge.
Tunaomba hili nalo vyombo vya dola vituangalie, vitulinde. Na kama hakuna ulinzi na kweli tujilinde wenyewe. Kama mtu anakuja na wao hapa tulipokaa, maaskari wanakamata mtu badala wapita naye kwenye rami, wana magari. Unaona? Hawabuguzi na mtu yeyote, wana bunduki, wanapita naye nyuma kuja kumuuia sehemu kama hii.
Wangepata bangi ungeona bule bako
Wananchi muone kwamba tunaonewa vipi.
Na kuna watu walioshuhudia. Nasikia mwandishi wa habari, kuna watu walioshuhudia, kuna mashahidi wapo hapa walioshuhudia.
Ninaomba serikali ya Magufuli kweli kama ni serikali ya wanyonge. Naomba serikali ya Magufuli kweli kama ni serikali ya wanyonge.
bantu machenda.
Naomba hili sasa kweli ionekane kwamba ni serikali ya wanyonge. Muwatetee wanyonge kama huyu aliyepata shida hapa.
Kwa maana Tanzania hatuna jeshi.
Naye diwani wa kata ya Sirari Paulo Nyangoko amesema tukio hilo si la kwanza kutokea katika eneo hilo.
Yataisha. Lakini hichi kitendo ni kitendo kibaya. Unamkamataje mtu akiwa mzima alafu amefika kwenye mikono ya sheria alafu baadaye huyo mtu anaonekana kwamba amekufa? Sasa watu wanajua kwamba maaskari ndio usalama wa raia. Sasa kama ikiwa kwa mtindo wa namna hii, ina maana inajenga chuki, na unajua kwamba hao maaskari wanaishi kwenye miji ya watu. Sasa hapo ina maana chuki iliyojengeka hapa ni chuki mbaya sana. Na hichi kitendo sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Kuna kijana aliwahi kuuawa hapa hapa, kukawa na kurupishani mbaya kweli hapa. Tena leo imejitokeza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwamba hichi kitendo kikome na kisijirudie, kwa sababu hapa wanazidi kujenga chuki mbaya sana.
Nikiripotia MCL Matukio, Wetara Meng'anyi, Tarime Mara.